Kwa majina naitwa Deogratias Matias Yusti. Mimi nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuzungumza maoni yangu. Nimetoka mtaa wa Pakacha. Nashukuru timu nzima ya serikali yetu iliyokuja hapa leo kututembelea kusikiliza kero zetu, na tunashukuru sana, muendelee kututembelea hivi. Maoni yangu yaliyonifanya kuja kusimama hapa, nakumbuka kipindi nilipokuwa na umri labda kama miaka 12 au 13, kulikuwa na kodi ya kichwa. Sasa hivi kuna kodi ya mtandao. Ninaona kama hii kodi imekuwa kubwa kuliko ile ya kodi ya kichwa. Kwa hiyo ni maoni yangu, Mheshimiwa Mbunge, utupelekee bungeni. Maoni yangu, mtandao sisi unatuumiza sana.
Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Enzi ya kuletewa wazungu waje watusaidie hata mradi wa maji, enzi zile zimeshapita. Na ndio maana mradi ule wa maji umekufa, kwa maana umemaliza muda wake, maji yanapatikana. Wakati wa mradi ule wazungu walitusaidia na tunawashukuru. Mambo ambayo yanahusiana na maendeleo ya Watanzania yatafanywa na Watanzania wenyewe. Swala la miamala, naomba wote wale ambao wanatuma ama kupokea fedha wanyoshe mikono. Mimi natoka Tanga, kwetu kuna wachawi. Najua ukinidanganya nitakwambia wewe unanidanganya, na nitakuuliza mara ya mwisho kutuma hela ni lini. Haya, wanaotuma hela wako wapi? Wanaotuma hela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Watu 9. Tuko hapa kama 1000 hivi. Watu 9 wanaopokea, najua mko wengi, uongo? Mnaopokea? Mnaopokea? Wako wapi wengi? Mnaopokea? Nitachukua simu yako niangalie kweli. Wanaopokea, sikizeni, tuambizane kweli jamani, tuambizane kweli. Na mkweli ni mpenzi wa Mungu siku zote. Ukituma pesa, kampuni ya simu na kukata fedha zake. Uongo kweli? Sina kukata. Na ukipokea wanakukata, si ndio? Ni lini wananchi wamepiga kelele makato hayo? Hizi ni fedha zinakwenda kwenye kampuni, faida zao na shughuli zao na uendeshaji wao. Serikali inasema tunahitaji maendeleo ya haraka. Hizi barabara zinazojengwa hapa Tandale, Tandale ikapendeza. Mmekwenda Mwananyamala, mmeona Mwananyamala inapendeza, uongo? Kila kata inataka kupendeza iwe kama Tandale. Tunapata wapi pesa za haraka kuweza kusaidia maendeleo ya Tanzania yetu? Sisi tuko mjini, tuna bahati, kituo cha afya kiko pale. Kuna maeneo mengine ya Tanzania ukisikia kituo cha afya ama dispensary iko maili kilomita labda 20 30. Uongo kweli? Kuna maeneo mengine, sote humu tunatoka mikoani. Kuna maeneo mengine mvua zikinyesha barabara zao hazipitiki. Mniambie ni muongo? Nani atatujengea? Waje wazungu watujengee? Sasa serikali ikiweka tozo kama lile, madhumuni yake ni kutafuta fedha za kugharamia masuala yanayohusiana na afya, maji na maendeleo mengine ya barabara, kilimo na mambo mengine. Na ndio maana nataka niwaambie Watanzania, yawezekana vima viko juu, na ndio maana rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan amesema amesikia kilio cha Watanzania, anakwenda kuangalia ni namna gani ya kuleta unafuu. Tutulieni, serikali yenu inatupenda, serikali inatupenda. Mimi nataka niwaambie walioishi Tandale miaka hiyo na wanaokuja sasa hivi Tandale na habari za Tandale, Watashangaa Tandale kwa nini imepiga hatua kiasi hiki. Uongo jamani? Sasa tumejengewa na nani hizi? Serikali. Serikali ndio imejenga. Sasa hivi tumezungumza habari ya Mto Ng'ombe, fidia zimetolewa na nani? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Uongo? Mto Ng'ombe unajengwa, fedha zinatoka wapi? Sasa hivi tumezungumza, mzee wangu Uauo umezungumzia habari ya milioni 71 zimeletwa, zinatoka wapi? Serikalini. Niwatajie mengine. Mfawidhi mganga amenambia kuna changamoto pale, inatakiwa nini ile gari ambulance, kichoma taka, eneo lipanuliwe. Fedha zinatoka wapi? Kwa wananchi, serikalini. Mimi naomba wananchi watulie, wafanye shughuli zao vizuri zaidi. Serikali yao tulivu imesikiliza swala hili, itakwenda kulipatia majawabu. Samia oye! Ndugu zangu, kwa hali hiyo masuala ya kodi ya kichwa kwa Tanzania hatunayo. Tulicho nacho ni sisi kuchangia katika shughuli fulani. Kuna wengine hampigi simu, kuna wengine hawana simu kabisa, wapo, lakini nao wameingizwa katika mkumbo eti wanazungumzia miamala. Tuacheni serikali ifanye kazi. Nataka tuione Tanzania na Tandale katika miaka miwili inayokuja, tuione Tandale nyingine kabisa.